Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, the news that have just hit my desk right now is that several people have been reportedly injured badly after President William Samoei Ruto's speeding motorcade collided badly head-on with a lorry and a private car in Mutunduri, Embu County, when William Samoei Ruto was going for a church service in Embu County. An accident can happen anywhere, but allow me to ask the government of William Samoei Ruto this simple question. Why rushing? Haraka ni ya nini? Haraka ni ya nini? Rais sio mgonjwa, hamwendi. Yani, I don't know what is happening with this leadership of William Samoei Ruto. Mbona mnakuanga na kiherehere mingi ya kuendesha magari kwa speed? Kwani huwa mnakimbiza nani? Who want to attack the president? Who told you that if you speed up ndio mtafika haraka kwa event ya rais? Why speeding? And this is not the first time that President William Samoei Ruto's motorcade is causing an accident while Ruto is going for an event in Mount Kenya region in
No posti.
Hapo hapo.
Ya ukana ino yarabuikana guku. Ya ukatonyete no ndongira yaba.
Akairikite lori.
Nani?
Personal, kuna personal yenye ilikuanga hapa.
Ana kapasa no kengi. No anakwanga nila kuwa. Haraka haraka poison.
Haraka haraka mkubwa anapita. Haraka haraka mkubwa anapita.
Embu. Last year in 2025, was it in 2025 or 2024? His vehicle caused an accident that led to some death of some people in Embu County.
A somber scene unfolded this afternoon near River Kapingazi on the Meru-Nairobi highway after a vehicle that was part of President William Ruto's presidential escort was involved in a horrific collision with a motorcycle. Eyewitnesses report the escort vehicle was traveling at high speed when it collided with a motorcycle, the impact instantly killing a pedestrian identified by witnesses as a Form 3 secondary school student.
Nilikuwa nikipitia hapa nikaona gari imeplug into the river. Nikachunguza nikaona ni one of the presidential escort ambayo imeanguka hapa, imegonga mama, kuna mama ameaga dunia na kuna imegonga pikipiki iko hapa kando.
The accident also left the motorcycle rider and one occupant of the presidential escort vehicle with severe injuries, with the rider's colleagues decrying the manner in which he was handled.
Kama escort ya Ruto inaenda hivyo, wamegonga pikipiki, pikipiki ilikuwa na abiria. Ambulance imekuja na haijapeleka watu wa pikipiki wenye wameumia, kwa wenye walikuwa wamebebwa na pikipiki hawajabebwa na ambulance.
Na iko kwa mto.
Na gari yao iko hapa kwa mto, wamekuja kuokoa mwenye wanajua. Uongozi wao ni mbaya.
However, the tragic
Mbona mnakuanga na haraka by the way? Haraka inakuanga ni ya nini? I'm just wondering. Yaani mnaendesha rais as if rais ameiba kitu. As if President William Samoei Ruto have stolen something somewhere. Hizi speed mingi zinakuanga za nini? Many people have died unnecessarily death because of the speeding motorcade of William Samoei Ruto in this country of Kenya. Ama nimedanganya? Last year in 2025, how many people died because of the speeding motorcade of President William Samoei Ruto? Mnakimbianga nini? I think for ambulance inaeleweka. Ambulance ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi, hapo naye hatuwezi tuka criticize ama hatuwezi tuangalia vibaya because hapo wanakimbizanga hali ya mtu. Wanakuanga wanafanya hiyo speeding ili wafike hospitalini haraka wasave maisha ya mtu. Lakini hii ya rais, mnaenda kusave maisha ya nani? Rais mwenyewe alienda huko na military chopper. Ruto alikuwa Embu na military chopper. Nyinyi watu wake wa chini, presidential escort mara nini, mbona mnakuanga na speeding zingine zenye hata hazieleweki?
Welcome to Eastern once again, Excellency. Karibu sana.
Hello, how are you? Hello, how are you?
Mama Esther. How are you, Karemba? Uko salama? Mundigi, how are you? Very good. Leo, habari yako? Habari ya area? Very good. Viongozi, habari? Very good. DG, how are you? Very good. Engineer, habari? Very good. Mama County, how are you? Uko salama? Very good. Hello, Muthoni, how are you? Madam PS. How are you, Bwana Kobore? Uko salama? Very good. Oh, is it?
Yes.
Chairman, how are you? Very good. Hello.
Daisy, the new Director General for Fisheries.
Daisy. Okay, Daisy. How are you? Asante sana.
Watu wa Embu, msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to assure you, people of Embu, tutatembea hii safari pamoja na Kenya tutabadilisha, na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tulianzisha program ya Housing Fund. Leo tunajenga affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels. Nafasi imepatikana ya vijana wetu, karibu vijana 700,000 wanafanya kazi ndani ya affordable housing.
Why rushing? Why on a hurry? Why don't you ride your vehicles on a speed limit? Easy. I don't know what is wrong. Hakuna tension. Ruto was not even attacked. Hakuna kenye ilikuwa inafanyika, but if could have been that Ruto was being attacked in Embu County, then you are speeding. Then that one we can understand that one. Maybe you are going to rescue the life of the president, but there was nothing like that one. Ruto alikuwa ameenda tu kwa kanisa kuomba, lakini nyinyi mna cause unnecessarily accident. Mnafanya wananchi wa Kenya wanakuwa na mauchungu ambayo hata hawakupanga because of your own default. Ati mnakimbiza rais mnaenda kwa, hapana bwana, tuache hii upuzi. This issue of unnecessary injuries that Kenyans are facing on the ground when Ruto is going on an event should stop. It should stop. Mnakimbianga nini? Hiyo ndio jambo ambayo nataka nyinyi mtu tujibu. Huwa mnakimbilia nini? Because kila siku shwa shwa 50 vehicles, yani sijui nini na huwa ina happen. Kwani leo hamkuwa na traffic, watu wa traffic hawakwenda ku clear the road? Sinananga when a president is going somewhere, kuna kuanga na kajam. Una make sure that kila kitu imetolewa kwa barabara, every vehicle juu president anafika. Kwani what happened today? Did the traffic ignore the president today? Ama nini ilifanyika? How was the protocol working? How was the protocol working in Embu County? Rais alikuwa anaenda kanisa huko. These issues of unnecessarily injuries and death should stop, ladies and gentlemen. Hizi vitu inafaa siku moja rais akifanyiwa interview aulizwe the reason why his drivers normally speed their vehicles, his vehicles when he's being escorted. You should be asked that question, that or any other person that is closer to the government, that why is it that these presidential motorcade are normally on speed? Is it for the safety of the president? And if it is for the safety, Why speeding? The president was using the military plane up. Nyinyi mlikuwa mnakimbilia nini? Why rushing? Why rushing? That is a question that we want an answer. Because Wakenya wamechoka na hizi maneno za oh, mara nini, oh. Tukutane kwa video yenye itakayofuata, wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Remember to subscribe, comment, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Thank you so much for that great support of the like and also subscription. Mungu azidi kuwabariki wapenzi watazamaji wa Danyz Media. Bye bye.